Na nikiwa katika kanisa niliwaona watu ambao wanaweza wakaimba kushinda anyone here. I've seen men and women who could really sing. Nimeona watu ambao wangefundisha. Nimeona watu ambao wangeongea katika lugha. Nimeona watu ambao wangetabiri. Anakutabiri mpaka huko na irizi, anakuja anatoa irizi kwa nguo yako. Nimeona vitu hivyo vyote. And so we are not new to these things. And we want to mean business. Whoever thinks we come here to play games, please, please, please. Hatutaki mchezo hapa. Mahali hapa tumegharamika. Tumeharibiwa majina, tumewekwa kwa Facebook, tumewekwa kwa magazeti na matelevisheni because of haya madhabahu. Wewe ambaye haujawekwa, you have something to maybe keep. I have nothing to keep. And if you think I'm lying, go to your phone, Google my name. Utaona yale nimesema kwa sababu ya madhabahu haya. Na ndio maana we will not allow any nonsense mahali hapa. Bwana asifiwe. We will not allow that. We will not allow that. At some point niliona watu wakaenda na mzee akabaki na wamama watano wa wazee peke yao. Na wamama walijiita wao ni wanaume waliotahiriwa. Everybody went and he remained with 5 ladies. Kuna tu wawili wamebaki. Wengine watatu walikufa pamoja na mzee. And they continued. Na Mungu aliwabariki wale wote. The ones who were there, wale wawili ambao wako walibarikiwa, watoto wao walibarikiwa. When you go there, kuna kitu. Lakini kuna watu ambao wanataka kutukosea heshima na sisi hatukosewangi heshima. For your information, Paulo anasema kama ni kujisifu nitajisifu. Myahudi nilitahiriwa siku ya 8, nilikuwa mwanafunzi wa Gamalieli, mimi pia ni Mfarisayo. Anasema, lakini anasema kwamba hayo yote na yahesabu kuwa mafi kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Praise God. Hivyo kama ni kujisifu pia nitajisifu, nitasema I'm a director of an organization for 10 years, over 10 years. Na niko na watu wamenifuata, wametoka ng'ambo. Nimetembea mataifa. On the 21st I'm leaving this country for 10 days. So I am an international person. Mimi si mtu wa hii Kitale tu. Kwa hivyo wewe ambaye unajaribu kunifanyia madharau, ujue ya kwamba wewe si kitu mbele yangu. Na nimesoma sana mpaka nikafika university na nikaenda ng'ambo. Kwa hivyo hata kitabu nimesoma. So don't bring me to nifanye nikueleze who I am, because we are not that small and people are trying to mess us up by being dishonest na hawataki kurekebishwa. Kama ninakupatia nafasi na ufanye usifanye ukweli, ninabarikiwa kwa sababu ninajaribu kufanya ukweli. Wazungu hawa, huyo alikataa ati hawakuja hapa kututatiza. They come here to kujua ni ukweli anaofanya. Ni vitu ambavyo anavisema ndio wanakaa hapa. Usifikiri kama wangekuja hapa na kuna kitu wangekaa hapana. And so we, from the beginning of this year, the Lord was speaking about discipline. Mungu akanena kuhusu mambo ya discipline, mambo ya kurekebishwa. Na hilo ndilo linaendelea. Roho anazidi kusema watu wakubali kurekebishwa, watu wakubali kurekebishwa. That's what the Spirit is saying, ya kwamba watu wakubali kurekebishwa. Ilifika mahali Mungu akachoka na wana wa Israeli na akataka kuharibu. Akasema, Musa, nataka niharibu watu hawa. Na Musa akaenda kwa Mungu akasema, Mungu, wewe ulitoa hao wana wa Israeli huko Misri. Sasa ukifika hapa waharibu, si utajiharibia jina? Watasema Mungu aliwatoa Misri akuje kuwaua hapa. Na Musa alikosoa Mungu. Na Mungu muumba wa nchi na mbingu na nchi, Mungu akakubali kukosolewa. Ati Mungu akagairi. Na alikuwa anaenda kuua lakini akasema. Na Musa akaenda na Mungu akasema sasa nitatuma malaika atangulie mbele. Bwana asifiwe. Sasa kitu nitakachokufanyia Musa, nataka kutuma malaika atangulie mbele. Na Musa akasema hapana. Sitaki malaika atangulie mbele. Wewe usipoenda nasi hatutaki kutoka hapa. Na tuna wimbo wa hatutaki kutoka hapa bila wewe. Hayo maneno yanatokana na Musa akiwa katika nafasi nyingine. Hayakuwa katika nafasi rahisi. Anaambia Mungu, sitaki malaika wako, nataka wewe mwenyewe utangulie niende na wewe. Kama Mungu anakosolewa, who are you? If God is being rebuked by a human being, na Mungu anagairi, sembuse wewe mwanadamu unaenda kwa choo, Mungu Choo. Yeye ni baba wa na mwanadamu anamwambia usilete aibu hapa Mungu, na Mungu anasikiza. People who never accept to be corrected are the last fools, and they don't go anywhere. No matter how gifted you think you are, kama wewe hupendi kukosolewa, you will end up nowhere. You can always leave this place and go begin your own ministry or join another ministry ambapo huyo mchungaji ananishinda mimi. Kuna so many good people, but I can tell you, hata ukienda huko hakuna baraka utakuwa huko, utakuwa ni laana. Utatembea tu na fitina, kufanya screenshot ukitumia huyu kupigania simu. Tunakuwa na meeting, wewe unakuwa na hata una aibu, unaenda unafanya meeting nyingine kanisani, hata heshima hakuna. Tumekaa hapo, you hold a different meeting na wageni ambao wamekuja, na unafikiria unasaidia nini wewe? Kutuletea mambo ya aibu ya ujinga. We work with intelligent people. I work with very smart people. Mimi sifanyange kazi na watu wajinga. If you are an idiot, you can never be close to me. Wakati tumefanya meeting na pastor wa Aruba amekuja, then you call the pastor for a meeting hapo kando, na sisi tumekaa huku tunakula. Wewe unakuwa ni mtu mjinga, hata ukiwa hapa utakikani hata ukue hapa, because it is bad manners. Pastor ambaye ametuletea mahindi magunia 4, tumemheshimu hapa, amekuja kusikiza, hata hataki kuhubiri. Wewe unamaliza meeting, you call that pastor to begin talking uchi wetu. Yeye alikuwa amewambia mambo ya Aruba. And so vitu kama hivyo, vitu vya ujinga, mimi huwa sihusiani navyo. And people who do that, sometimes because we are so good, people think we are weak. Because we give, people think we are foolish. No, we are not foolish. Tuko na pesa kwa sababu tuna akili ya kutafuta hiyo pesa. Na hiyo pesa haitoki kwa majini, inatoka kwa benki. And it's real money. We have to be respected. If you cannot respect me as a person, respect my position, respect my money, because I've helped you at some point. Bwana asifiwe. Respect ule usaidizi nilikupea. Kama uniheshimu, heshimu pesa yangu, ama uirudishe na uende. People should respect others. Tuwe na heshima. Hapana kufanyia watu mchezo hapa kwa sababu ati unataka ukae kwa madhabahu na una tabia mbaya. You cannot do that. It will not work in this ministry. And I'm ready to begin with 3 or 4 people. Wale watu ambao wanaona wanafaa ama wale wanaotaka kulipwa, mpaka mtu anaenda anaambia mtu wa Sunday school, ebu akulipe. Sunday school gani wanalipa? I was a Sunday school teacher. I was never given a dime. You can't tell a Sunday school teacher alipwe eti kwa sababu huyo mtu ako na pesa ya wazungu na hakuna kitu inafanya, wacha akulipe pesa. Na wewe unajifanyanga hapa ati wewe unafundisha watu. Wewe ni mtu wa aina gani? Mtu fake, an idiot, a person without any respect for anybody. Telling the Sunday school teacher to be paid. Na wewe unajiita Mkristo na umekaa hapa leo. We don't do that. The Sunday school teacher halipwi. Hakuna mtu analipwa hapa. And if you want to be paid, toka uende, because we're not going to pay nobody money here. This is not, it's not a job. This is a calling of God. Watu wa Mungu wameteseka, wamesumbuliwa, wanakuja hapa wamepewa kila kitu. Watu hata wanapewa mpaka na chakula. Watu wasome na watu wawekwe huru. Wewe unakuja hapa na ujinga wa makanisa, mlitoka kwa makanisa machafu machafu huko nje. Mnataka kuleta vitu vya huko ambavyo sisi tuliviacha tukakuja hapa. You want to destroy our ministry. You will not destroy our ministry. Wewe ndiye utaharibika. Utatoka hapa na utaenda ukufe na waseme ni majini yamemuua, lakini itakuwa ni ujinga wako, utakuwa umekuangamiza wewe. Bwana asifiwe. We don't want this nonsense. And please don't pull us. Please don't make me preach. Kuna wachungaji ambao vitu vimeharibika mpaka kwa kanisa wanahubiri huyu mama. Jumapili nyingine wanahubiri huyo. Msinifanye nianze kuwahubiri. Nataka tuongee mambo ya ubatizo. Leo tungekuwa tunaongea mambo ya ubatizo, kuna watu 40 wanatakana kubatizwa Jumapili ijayo. Tunataka kuongea habari, sio kuongea habari tena ya watu wajinga hapa. We don't have time for that. We want to talk about 40 people who are going to be baptized. We want to talk about the 21st. Mimi naenda Uganda, naenda Rwanda na DRC. Watu wameningoja huko, wamejua mtumishi wa Mungu anakuja kutubariki. Sio kufanya hizi ambazo ninafanya sasa kwa sababu ya ego na pride na ujinga wa watu wachache ambao wao wanajiona wao ndio wanaume. We will not allow. Don't make me go preaching about you, because I will just ask you not to come here. Nitakuuliza kile ulileta uchukue na uende kabisa. Na hatutaki kufika hapo. Let us just respect each other.
Tuwapatie watu heshima, tusiingilie mambo ya watu. Kila mtu ashughulikie wokovu wake kwa kutubu na kutetemeka. Bwana asifiwe. Sikuja hata kwa maboma yenu. I don't even come to your homes. I've never come there. Do you know why? Kwa sababu ninataka wewe uishi maisha yako. Ishi maisha yako wewe na bibi yako na boyfriend wako, ishi maisha yako. Na kama unafanya tabia mbaya, hiyo ni yako. Sisi tutahubiri ukweli na tukuache uende nyumbani. If you want to change, change. Ukitaka kutoka hapa na uende ulewa, ende ulewe. Do whatever you want to do. Kwa sababu kanisa la Bwana halijakuwa police station ambayo tunaenda kuripoti watu na kuongea kuhusu uchafu wa watu. We don't do that. Katika hii huduma hapana. Because this is a ministry of people who are so broken. People who are given up in life. People who are so maligned, watu waka give up, watu waliorepiwa, watu walioliwa na wadudu mliwaona hapa. Hii ndio ministry yao. Mambo mengine mengi haya hayako hapa, na kama unayataka tafutia kwingine huko huko huko, because we have people who will allow you to operate within that environment. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So we mean business. And by the way, mtu ambaye anafanya mchezo, I'm the type of a pastor who, niwaambie kitu kimoja na mtashtuka sana, who can beat you up.
Yeah, true.
Yeah.
Akhupa baye.
I'm the type who will beat you up. Kwa hivyo tusikosane heshima na mimi nikutandike twende polisi. Because nitakupiga vibaya sana. We just don't want that. Let heshima idumu hapa. Na watu wa grow, and we want in 2, 3, 4 years. Nataka kuanzisha vitu, watu wapate pesa, watu wabarikiwe, watu wanone. Hatutaki maneno mengi. Bwana asifiwe. If you think that you will play with people here, we will not allow you to do that. Utatoka hapa kama umepigwa. Na hata wakipeleka social media already tulishafika huko. Utanipeleka wapi ambako sijafika? Ukinipeleka polisi niko huko. Ukienda kotini nimesimama. Ukienda Facebook nimejaa. Ukienda YouTube niko. Kwa hivyo utanipeleka wapi mimi sijafika? You just be repeating, taking me to where I was already taken. Kuna hata kitu kigeni hapo. Ukisema ana majini walishasema. Ukisema alioa mwanamume walishasema. Akisema yeye si mtu mzuri walishasema. Akisema hata hana bibi na mtoto walishasema. Everything imeshasema about him. Na watu kama sisi who have nothing to lose, you have to be very careful with somebody who has nothing to lose. Bwana asifiwe. Be very careful. So we want to mean business. We want to really mean business here. We don't want jokes. We're not here to impress anybody. We're just here to worship God. That's why we are here. And if you have another agenda, please, just leave us alone. Bwana asifiwe. Yeah. Hilo ndilo ninataka kuambia leo. Ya kwamba sitaliweka katika moyo wangu na liendelee kunisukuma na kunisumbua. Kuna watu wana tabia mbaya, sio wote. Kuna watu wamekuwa na tabia mbaya katika kanisa letu. Na hao watu sitaki ati mtu anawaombea. Unawaombea nini? Kuna mambo mazuri ya kuombea, mambo ya maana. Ombea watu wa kubatizwa. Au sio kwenda kuombea watu kama hao. Hao ni wa kulipua lipua. To throw them out. Kama hawataki waende kule. We have no time to pray for people who don't want to change. Ati sisi tukuombee wewe. Ati sisi tukae. Sometimes I want to create a council, kamati ya kanisa, ili tukafanye kazi. Na nilikuwa nimeanza hiyo process. But then nafika mahali na realize no. Siwezi nikatengeneza kamati na watu kama wakae ati wako kwa hiyo kamati. That's why I'm very very careful. Na mimi nakaanga chini naangalia tu, nawapea nafasi, mimi nakaa chini naangalia tu. Kumbe nimekupea microphone na niko nakusoma. Ninakupea pesa kidogo, wewe unanidanganya, unafikiri mimi ni mjinga, kumbe mimi nimejua bei na nakusoma. Kwa sababu I'm not stupid. I'm not a wealthy person ambaye ati alipata pesa, aligrow ya pesa kama kina Biva ni huyo wangu. Huyo ukimdanganya atakubali kwa sababu Biva hajui. I have been through poverty, I have suffered, nimeteseka. Ninapokupea pesa ninajua nimempea shilingi 2,000 na gari kutoka KBK mpaka Kitale ni shilingi 1,400. Kama nikupea 2,000 ujue nimejua I've given you 600 shillings. Usifikiri ati sijui. I will be knowing because I'm not stupid. And so don't push us kutoka katika njia ambayo Kristo ametuita tafadhali. Wacha sisi tufanye kazi ambayo Bwana alituita tufanye. Bwana asifiwe. Na ikiwa unakaa huku mbele na hiyo siku hauku sikia ya kwamba unaweza kuwa huku mbele, wale ambao mnakaa huku, Kwa sababu tunachukua video and these videos are international. Our church, our ministry is international. I don't know nitarudia mara ngapi. This ministry is an international ministry. Every video we shoot here goes international. Kwa hivyo wazungu, na mama amesema kuna watu watatu katika kanisa hilo wanafanya hiyo nini? Mtu amekaa mbele na amenuna. Na si ukae huko nyuma. If you feel you're not okay here, please just kindly sit there as you prepare to go. Usikuje huku mbele na video inaonyesha watu wako wanamchezea Mungu na tunahubiri katika zile video. Na wewe umesimama mbele na ka attitude kako. Ati sasa wewe ndiye mwanamume umekosea. Kaa tu huko nyuma. Bwana asifiwe. Amen. Yeah. I rarely do what I'm doing. I rarely do what I'm doing. Because hii kurebuke, ukiniona nimefika ile level ya kurebuke, huwa nimejaa uchafu. Beyond repair, beyond retreat. And I don't do this all the time. Na hakuna mtu atakuja katika hili kanisa na aseme, leo mchungaji amenihubiri mimi. Okay, you have been with me from beginning. Ni siku gani nimekuhubiri wewe? Hakuna, and you will never see. Na si ati sisikiingi vitu, but you can never. Ati mimi nimesimama kumbe na kuhubiri. Ah, no. I can't do that. Hili sio kanisa la kuhubiri watu. Kuna watu wanakujanga hapa ni walevi tu na wanajua tu ni walevi. Lakini siwezi nikakuja hapa nianze kuhubiri ulevi. I can't do that. Kuna watu hapo wamejaa fitina. Every time ni fitina wanafungua mdomo. I don't hubiri, sijawahi kuhubiri mambo ya fitina hapa. So we know things, and because we are above this idiocy. Hivi vitu vidogo vidogo tuko, Mungu ametuweka juu, tumekaa mahali pa juu. Hivyo ndio Wakolosai 3 anasema sasa vile mimi nimeinuliwa na nimekaa juu, watu wangu inuliwa na mkae juu na mfalme ambako kuna utukufu. Bwana asifiwe. Yeah. We don't want beggarly elements, vitu vya hapa chini, watu waturudishe chini ati tunaanza kuwahubiri hao. We just don't want that. Because we have a vision and we have a mission and we have focus and we have direction and we know what we are doing and we have the experience and we have the exposure and we have the knowledge, and above all, we have the Spirit of the living God who leads and directs us. Bwana asifiwe. Tuko na Roho wa Bwana. Hatuenendi na mwili, tunaenenda na Roho wa Bwana. So wacha tuamke juu. Let us everybody amuka na ujiombee. Amuka tu na ujiombee. Ujiulize kwanza nafasi yako katika huduma hii. Wewe umechukua nafasi gani katika huduma hii? Na wewe huenda ukatumiwa kuharibu hii huduma ama utakuwa wa manufaa. Ujiulize huduma hii imekufanyia nini, na pia ujiulize wewe nawe umefanyia nini huduma hii. Jiulize saa hii. Jiulize saa hii. Wewe umefanyiwa nini na wewe umefanya nini? Umefanyiwa nini na umefanya nini?
Nahitaji mchungaji, nahitaji mchungaji nikakae ndani mwako. Kama nimehangaika, nimekuwa nikiona kama mwanadamu, nikionyesha masikio imesikia
Eh, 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 eh. Oh, mama. Yere hatata.
Nionyeshe Baba Baba, no Bwana nionyeshe Baba.
Katika ulimwengu siku ya leo Mungu wangu, enda pamoja nasi, tusimamishe kwa damu ya mwana-kondoo. Maana tazama, ulifanyika mwana-kondoo ili Jehova tukaokolewe. Baba, vita si
Vyetu nasema hakuna silaha itakayeinuka ikaweza kufanikiwa, hakuna mambo yote itakayeinuka dhidi ikaweza kufanikiwa. Nasema Baba, kila uliyetuachia, nasema tukapendane, Mungu wetu, tuweke katika umoja, tuweke katika neno lako, ila damu ya Yesu ondoa, ila damu Yesu ondoa, mahangaiko Yesu ondoa, vituko Yesu ondoa, magonjwa Yesu ondoa. Baba Mungu ninakutamani siku ya leo, watu wako nasema ninatubu, kama ni damu ya ukoo, kama ni damu ya asilia, kama ni mambo ya ulimwengu ambaye inatusumbuka, ambaye inatuangamiza, ambaye inatutafuta, tunakataa kwa jina la Yesu. Ile damu inalaaniwa, mambo ya kilimwengu Baba, tunasema tumejaa mambo mengi, tumejaa giza, lakini kila tunaomba, achilia nguvu zako katika maisha yetu, kwa kuwa Bwana umenena katika Hagai, katika Baba Zakaria, Mungu wetu tusaidie, maana wewe ndiye muweza zaidi ya yote Baba, wewe ndiye Mungu mwaminifu. Siku ya leo tunatubu kwa mambo yote ya uharibifu. Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana shuka. Baba, ukatawale maisha yetu, ukatawale nyumba yangu,
Natamani nibarikiwe,
Amen.
ukatawale
natamani nikauza kwa masikini. Yesu, nikumbuke na uzao wangu, nahangaika na watoto wangu Bwana, nimejileta mahali hapa Yesu, sikujileta kwa ajili ya madharau na kudhihaki. Yesu, nisaidie Mungu, nisaidie kama mama mkongwe Bwana, nisaidie kama mjane Yesu.
Hallelujah. Baba, we bless your name. Wewe ndiye Mungu. Wewe ndiye Mungu peke yako.
Wewe ni Mungu mwaminifu,
Wewe ndiye mkamilifu peke yako.
wewe unasaidia watu wako.
Wewe ndiye unastahili. Wewe ndiye mfalme. Sisi wengine wote ni wanadamu na ni kazi ya mikono yako na ni watenda dhambi. Hakuna hata mmoja ambaye wewe ukiwa mbinguni unamwangalia na unasema huyu ni bora kuliko yule. Hakuna hata mmoja ambaye wewe ukiwa mbinguni unasema huyu akiomba nitakubali na huyu akiomba sitakubali. Hakuna hata mmoja aliye hapa ambaye hata anajua siku yake ya kuaga. Umeficha siri ya maisha na hakuna mwanadamu yeyote anayeelewa. Tunakuja mbele zako Bwana, na kila wakati tumekuja. Tusiwe kama wale ambao ni Mafarisayo waliojiona wao ndio wanaofaa, waliojiona ndio wanaofaa kuombea wengine, waliojiona wao ndio wanaofaa kusimama katika madhabahu, katika masinagogi, hata wakafika mahali wakatengeneza kamati ya kuwatesa na kuwaweka Wakristo ambao walionekana wachafu, ati wanawaweka katika gereza. Hata mmoja wao akaomba barua akawaweka Yerusalemu akamaliza, na alikuwa anaenda Damaski kuangamiza wengine. Ni kiburi cha aina gani? Ni ujinga wa aina gani? Wanadamu kukaa chini katika kamati na kuanza kuwatesa watu wako na kuanza kuwahukumu watu wako. Ni ujinga wa aina gani? Ni nani aliyewachagua hao? Asante Yesu kwa sababu huduma hii iko katika mikono yako. Huduma hii iko katika mikono yako, sio mikono yangu Bwana. Wewe ulinitumia tu kuanzisha hii, lakini hii sio yangu. Na kama kuna wakati nimefika mahali nikafikiria ni yangu, Baba, ninatubu, unisamehe. Unisamehe Bwana. Kama kuna wakati nimeonyesha mtu madharau akiwa hapa, nikamdunisha, nimfanye aonekane hafai, Baba unisamehe. Kama kuna wakati nimemhukumu mtu kwa sababu ya yale niliyosikia ama niliyoona, na nikasimama hapa nikasahau msalaba, nikasahau damu, na nikawa wa kuhukumu, Baba unisamehe. Wewe ubaki kuwa Mungu. Wewe ubaki kuwa Mungu. Wewe ubaki kuwa Mungu. Kuna watu wametoka huko Kibingei. Watu hao wasichoke bure. Watu hao wasiwe wanapanda magari bure. Watu hawa wasiwe kicheko. Kuna watu wanapowaona wakipita wanasema nekile kiimanga. Mwami bakakela mala bandu bamanyole chisomita. Suta bandu banangaki. Somya babandu bano. Kemea babandu bano.
Funakamo bandu bano balobombakhe lundi papa lulimi lwabwe nelikenda lyabwe nende liba lyabwe, watu wakaone mabadiliko na wakajua wewe Mungu upo, wakajua wewe Mungu unaweza, wakajua wewe Mungu ni Baba. Asante Bwana, tunapokuja mahali hapa tunakuja kwa ajili yako Yesu. Ni wewe tunakuja kuabudu, hatukuji kupata misaada, hatukuji kumpendeza yeyote, tunakuja kukupendeza wewe. Upokee utukufu uliye Mungu wa mbinguni. Asante kwa miaka 3 ambayo umekuwa nasi. Imekuwa ni miaka ya kujifunza. Sasa tunapoingia mwaka wa 4, usaidie kila mmoja wetu asiwe tena Mkristo wa maziwa. Hey, watu hawa wasiwe watu wa maziwa tena, wawe watu wa mifupa, wawe watu wa nyama, kwa sababu wana kazi ya kufanya, sio kubebwa na mama zao. Asante Bwana, kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu wanasema amen.